Wewe tulikubuyia pikipiki na umelala saizi.
Weka ufukuru kidogo na Mungu mbele. Let me
So life ends at marriage.
live life ends at marriage. No, I don't want to say life ends at marriage.
Ah, hapana.
Feels like already tulikuwa already tusha get into the episode, lakini technology na hizi vitu zina they do happen sometimes. And so, ladies and gentlemen, welcome back to the MICDROP Magic. This is episode number 15. Yo man, tech by the way, imetumesa I think that better part of the show.
Mhm.
We had shot for quite some time and then the net the technology kidogo ikatufanya ile kitu imetumesa.
It mess. This shit happens. Alafu unaona kuna au ka nini?
We are good.
Ka nini?
That one there's no problem now because ina nini kwa a different place. See the whole, but ni venye thing nime come up na using the whole other technology yenye nime come nayo up sahi, but shit happens.
Shit happens.
Lakini kama serikali inatuangusha sisi ni nani? Unajua, as in kama tech inatufail, a whole government inatufail. But then, lately I've been nimekuwa na issues na government na nini na technologies zao.
Mhm.
They changed the NTSA systems,
Teams haifanyi kazi.
as in hizo nini, and sasa ni NTSA direct through eCitizen.
Mm.
License yangu mi for me sioni. So currently I'm operating on as in niko na license lakini it's not valid since platform yao ya ku nini ya ku naitwaje ya ku renew haina data.
Haifanyi.
Is the developers, I think they have issues na kuput in.
Wewe upatikani wewe sasa.
And we are a couple of them, we are a couple of us, because I remember nilikuwa nimeenda 361 huko ofisi zao hapa Hill and I found a ton of people wenye mi sioni records zangu bana, and they're like, "Oh, it's an issue with developers, nini nini." But imagine say imagine sasa wase wote wenye wako nje kwa mabarabara and they're using vehicles and everything na hawana, as in they don't have a valid license. Una get? Yes, uko licensed lakini it's not valid, you get?
Unaweza drive lakini
Because now it has to be, as in ija expire. But what do you think, as in the whole aspect ya expiring a license ko expire?
Si ni mambo tu na tax. Kuna kitu unalipa.
It's just the whole thing ya ku collect money from us.
Eh,
So
alafu I think mi wanna justify tax juu ina help sustain hiyo nini hiyo system ya the whole taxing system ni the whole NTSA system, the driving system. Wakiweza itumia fiti like kenye una tax hiyo na hiyo tax na inaletwa kwa ina investiwa kwa the system. Juu kuna
But for now it's been like months now. I think I've been like a couple of months.
haijafika
Maybe I wake up after maybe 2-3 days, I check.
bado.
No, not yet. I go a couple 2-3 months, 2-3 days, bado. And when they go there, it's like it's an issue with the developers. I'm wondering, a whole government. Si inafaa kuwa imetoa developers sijui wapi.
Mm.
Kama hapa Wakenya hawawezi fanya, kama wenye mmeleta they can't solve the problem.
Hadi si mambo na developers, mambo na info nini yao, data yao ndo mbaya.
Data wako nayo because they have the whole system. Now it's just migrating.
Kama msee ako na data si basi akupee nini basi. Ama hawezi kupea directly, niko wewe uko hapa, uko hapa, unataka kurenew sawa.
By the way, ataangalia kwa system, by the way, uko licensed to drive a certain class.
Mm.
But haiwezi kupea uski.
Eh.
Lazima urenew through the system. Na the system I work. I'm like, me by the way, I'm like, find a place kwa hizi nini zenu.
Si ama atafute ni like nikaa ka substitute kakitu ka rahisi.
Ama hata mtafute kwa hizo ofisi zenu, hii iko valid, renew hapo. Si kwa database itakuwa niko renewed. Si lazima niende ni verify kwa hiyo portal.
Mm.
Si niende mnipige picha, mnichukue fingerprints, nikuje smart ID after sijui how many days.
Unajua kuna ka documentary niliwatch YouTube ilikuwa inasema venye how easy it is to get a license huku Kenya. Hizi fake fake fake. Oh, huyu msee aliendanga kwa ilikuwa BBC umecheki, aliendanga akacheki akaenda kwa ilikuwa Rocky.
It was a BBC one, I remember. Driving school. Yeah.
Akaenda na akazipata kamore fulani hapo nilikuwa sijui ni 15 Gs unapewa na hiyo shit yote.
I'm also thinking of doing such.
So hii ukienda naso inaweza kuwa mbaya.
You will get it. People get them. For me, nimeenda shule, nimeenda kila kitu. Me, I just want, as in,
Yaani huwezi drive tu ukiwa atuko ile comfortably ati. In case usimamishwe tu pahali uitishwe line ama ugongane na msee hivi kidogo ni hivyo.
yeah, that's the problem.
Ama msee akugonge, imagine ugongwe na msee na uko kwa makosa.
Imagine, insurance, they can't even bother. Hii gari ilikuwa ni ya mtu. Okay, you have a license, lakini it's not valid.
Ai. Si watafuta tu ka chance ka kukunyima hiyo insurance.
Kakuchance tu hivyo wakutoke tu hivyo wakose kukulipa.
Mm.
It's so crazy and I believe government sometimes inafaa kuwa very serious. As in, hii ni system inatumika na country mzima bana. Mnakuwa aje system kama hiyo for 2-3 months haifanyi? Ati mne migrate sijui nini? Ati developer gani? Si mwende mlipe the best. Kama sio hizo rudisheni ile mzee.
Yeah.
Kama hiyo haifanyi rudisheni ile mzee tu renew, si ndio?
Yes, warudishe tu mzee.
You know what they did? Walifanya like nini, hawangefanya hata parallel changeover. They did nini changeover kabisa. Hivi tu once.
Ilikuwa bei tulikuwa tunazisoma campus.
We used to read them.
Nimesahau. Kuna water model, kuna
No, kulikuwa na changeover, kulikuwa na parallel changeover, kulikuwa na some stuff. There were different changeovers. Kuna phase changeover, like mna change hii phases.
ndio hiyo pole pole.
I woke up on a Monday morning once and the systems in haiko haifanyi totally. Ilikuwa inafanya this previous weekend mpaka Monday haifanyi. Kuingia, yes, kuna records za watu wengine ziko, lakini kuna za watu haziko. Ni mwende mchange. Mimi kama siwezi renew ya yenu kwa new system, endeni mlipeleke kwa old system, niende ni renew huko. But anyway, welcome to the government of Kenya.
Speaking of vehicles, kuna moro alibuy hiyo pikipiki, sijui kama umeona Twitter kuna moro alitokwa pikipiki na sijui kama unaonanga hii TV, hii program inakujanga Inooro TV inaitangwa Ng'ano cia Nduthi, kitu kaa hiyo.
Si aduthi.
Eh, wanaitanga hivyo, lakini sasa ilikuwa imetrend Twitter, sasa ndio wakaileta hapo. So unakuja, si unajua wase walipa kukopa nduthi na loan. So unatoa maybe unatoa 15 Gs, unapewa loan yako au unapewa nduthi yako.
Na pikipiki, yeah.
Unafaa ulipe like 200,000. So ni like 18 months utakuwa umemaliza. But maybe nduthi ilikuwa inatoka 100K, utailipa like 200.
200, yeah, for sure, for sure. They are very expensive.
Ukifika tu hivi kumaliza, wanakuja wanakutoka nduthi. Na iko na tracker, wanakuibia nduthi yako.
No, because now they have the information about mahali nduthi iko.
Wakikuibia, wanajua. Sasa wewe ukitafuta nduthi, wanakwambia tunaitafuta hadi ushindwe tumeipata. Kidogo kidogo wanakwambia tulipata tracker imetolewa, nduthi ikapotea. Hiyo nduthi wanaweka tracker ingine, wanapea msee mwingine. Inakuwa tu cycle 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 cycle.
What?
So Morio I think ni msee wa Twitter tu ilikacha naye tu one big weeks wa Twitter. Si akachachisha saa Twitter ika blow sasa.
Ikablow.
Sasa juu alitoka hiyo nduthi yake hajarudishiwa, akachangishiwa nduthi ingine sasa akabuy hiyo Twitter. Yani the Twitter gang ikambuyia nduthi sasa. So sasa hizi hawezi bonga kitu yote. Kama nimeona kuna Twitter alikuwa amebonga amesema alikuwa anauliza ati hey, leo nataka kuona movie fulani fulani, anamwambia wewe tulikubuyia pikipiki na umelala sasa hizi. Mwingine anamwambia ati so leo uendi job. Ati pikipiki ati sasa anamwambia hebu piga picha leo pikipiki ndio venye huko. Ni kama mzee hivi anaweza kubuyia pikipiki alafu so every time ufanye kitu yote related kuhusu hiyo nduthi lazima tu kuwe questionable.
Kuhusu hiyo stuff, yeah.
So mzee ako in the hot seat size. Ako amekaa.
So aongei Twitter. Unaenda nini?
Anabonga hivi kiasi, nimeona una nduthi.
Okay, ujaamka.
Eh, bado hujaamka.
Ujaamka.
Ati yani ile 20 bob yangu nilikuchangishia bado umelala bado.
Eh, umelala bado.
Ah, huyo mzee amechachishiwa.
Oh man.
Haya.
I think hiyo ni okay, maybe ni mzuri ama ni mbaya, but maybe sasa
Iko fiti kwanza na atakuwa influencer mfiti sana. Juu kama tweet sasa ana tweet sasa hadi ile kupata reaction.
ah, eh, eh,
Yaani amesema nimeona kwa Twitter amesema like amepata 100 100 100 plus mentions.
mm, nduthi tu.
Tu ni nduthi tu ni nduthi ni nduthi ni nduthi tu.
But I think pia yeye maybe ako na good sense of humor. Acheki hizi vitu like so personal.
Yeah, ina affect.
Ati huyu msee anafikiria 20 bob yake sijui nini.
Yeah. Yeah.
That's so fun. Ukitake vizuri it's a whole thing.
Alafu ana tweet zile mavitu controversial za kabisa. Yenye na iko sure mtachangamka nayo.
Mm. Mm. Oh man. Hey, lakini hiyo ni trick man. As in wanachukua nduthi yako they then give it na wase wengine.
Eh. Yaani cheki wase kadhaa wakisema wanafaa ukitokwa hivyo, utokwa nduthi hivyo mara.
Ah.
Ona ukimaliza tu kulipa hivi ama ukiko karibu kumaliza, wanaanza kuambia wewe lipa 55K, ulipe pesa mingi tukuachie nduthi.
Ukikaribia.
Wewe lipa hivi pesa tukuachie nduthi. Saa wanaweza kuja kunyang'anya pikipiki na kunyang'anya pikipiki juu kulipa, mnaanza fresh.
Mm.
Wizi.
Wow. I think hapa sana that's one of vitu zenye I think ni terrible.
Hizi loan companies zinakuwa vibaya sana.
Mm. Watu wako business mbaya sana by the way. Hawana ile kuwekaeka ati sijui nini.
Eh.
Lakini so huyu msee atahustle, atang'ang'ana na the whole hustle ya kutry kulipa hivyo.
Walipanga I think for so per day, niliona walipanga.
For so per day, that's a lot of money. Na huyu msee ata work so hard ndo alipe pikipiki. So for 18 months non-stop anafaa kuwa anadhokomea wase.
Yaani ka daily. Kuna msee alikuwa anahesabu for so transaction cost Bado ukichelewa kidogo anakuongezea, inakuwa pesa, inakuwa over 100.
Ni pesa mingi sana. So meaning making as in legit money is hard.
Ngo. Hadi si walikuwa wameleta wasema unaonanga kasi tunavanga. Unajua ushaona trips wanakuja bedhe hapo penye ni kuwa. The amount of trips hadi nikaonanga sijuangi kitu. The amount of trips hawa si nduthi hufanya, unaona huyu ana make do mingi sana leo. But kuconsider ati ni loan atairudisha yote, unaona unamhurumia bana. Akasema unaonanga ati atuvaangi kama wasi wana earn, wasi unaweza fikiria uone ati na earn pesa za maana. Juu kuwa na deni ni kitu mbaya sana.
So as in wana work so hard na technically that's what I think everyone mwenye ana make legit money ana work so hard. Nimekam kurealize lately that ku make legit money is very hard.
Haiwezi.
Very hard. Okay, uta make lakini it's very hard. Last weekend nilikuwa some place yenye, okay, ilikuwa shughuli tu fulani ya biashara, lakini one thing I realized ni that kumake your dough legit as in very very hard. As in lazima uput in so much effort. Lazima alafu time
Alafu time. Time ni kwa yani.
and the thing yenye ni the most ni as in you take so much care about the money yenye umemake ukiwork legitly. I was looking hii story hiyo ni kulink up na hii story yenye ilikuwa ina happen, the Sonko challenge. Yeah, the Sonko challenge.
Oh, kijana, nilikuwa naona hii kitu naona fuck.
So hiyo pesa, okay, maybe it's inataka ku act like it's an inspiration to people, but in the real sense umse sidhani amework, so as in hiyo pesa, as in ile ati amework ile kuwork ile
Hadi usione ati umejua Sonko kutoka lini. I'm sure maybe like 100, like 10 years ago umse hangefanya hivyo.
angefanya hivyo.
Hangekuwa na hiyo uwezo wa kufanya hivyo. But saizi asha unajua watu una skip the journey that the guy took. Even though ilikuwa illegal, iko illegal. Hadi bado ikiwa illegal it takes some brains ku manage hiyo pesa. So wewe unaona video ya saizi. So you are judging from now. Alafu wewe tuseme kama ni msee amefungua biashara, maybe anapata pesa alafu how comes ziko kama Sonko saizi? But anasahau this guy took a very long journey kufika tu hapo hivyo. So hadi ina take home say uone ni kama ni a very legitimate business anafanya. But that guy na anakuwa kuna ule unakumbuka ule moro tulilala kwake tukiwa shule, tukienda graduation.
Yeah, I remember.
Alikuwa ni show anakuanga na Sonko anakuwa na club fulani inakuanga nini Mombasa. Hiyo club ikifika, Chris ikifika nasikia watu yake hukuja, anakuwa watu wameiva, hukuja huko.
I think hadi Nairobi ako nayo.
Hukuja kupiga sherehe huko. Alafu anapeananga pombe like free of charge nini nini. Hiyo club ni like a very famous club. So unaona akona, I'm sure ako ukiweza interrogate ako nazo, but watu hawataki kuona hivyo.
Ako na income streams in short. So do you mean like, okay, 100% legitly ame make that money?
But there was a time that alitook kufika tu hapo hivyo.
You see, the way maybe at some point ana splashing the money.
Even if
Ama leave alone Sonko. Technically any other person who splashes money left, right and center. Umse ushaona hours kwa klabu mtu anashika hivi pesa anaosha. You've seen those people. Anashika hivi manoti, anaosha, anashika ni ma iPhone, wanashika shika hivi zile ma iPhone 14, wanazioshaosha. Do you think hiyo ni pesa mtu amekaa kwa biashara yake? Akaka, okay, hawezi kuwa employed and you're doing that. Those are people who are doing business, for example.
Watu
Do you think umse maybe biashara yake ana making 10 20,000 a day? Anakaa hivi anashika 20,000 yenye amemake a whole day. Anashika 100,000 yenye anajua it will take me a whole week to make this amount of money.
ang'ang'ana.
Anaishika anaiosha hivi. Anaishika ana buy pombe, anaishika ana buy pombe ya 40 Gs. You're thinking of this 40 Gs as money you've made for like a whole entire week. Umse anaishika shika hivi anaiosha. Ongea, let's just be brutally honest.
Kenya unajua sa unajua hadi huyu msee akiweza kutolea deal moja ati akwambie nilifanya hivi, tuseme like yani amekwambia nilifanya hivi illegally, hadi nikiweza kupea deal maybe mimi huyo msee lazima kuna deals kadhaa amefanya for some time. Yaani anajua hadi nikifanya hivi there is a future for me, hadi even though nimeflow hivi. Yaani Kenya nataka kumaanisha yes, hiyo business yake si legit, but hadi kama anything takes
Hata kama ako na business, what set up the business was never illegal, was never legal in short.
nasema hadi kama business yake ni illegal ama ni legal, but it takes some time kufika penye amefika.
That's true. Na agree na wewe in everything yenye umesema. Lakini the whole point remains ni ati Hakuna mtu mwenye amemake legit money, ile legit legit. Mimi nimeamka asubuhi, nimeuza hii kitu, nikashikanisha hii, nika convince this client, nika do this and this, nitaenda kutupatupa pesa yangu everywhere?
Ah, we.
Look at people wenye, there are people who are wealthy than the people maybe we see, of course, ndio? Kuna wase unasikianga msee ako na makampuni kadhaa. Let's take for example, I don't know, maybe I never knew their lifestyle vizuri, like of course the late Chris Kirubi. Okay, maybe saa hii alikuwa mzee, maybe ange splash the money maybe venye akina hawa watu young young, maybe akina Sonko ana splash the money. But huo msee maybe every single day ana strategize on how naweza venture into this business, si ndio? Naweza put in this money, hii biashara inanipeleka hivi. But all you see maybe kwa wase wengine ni tu do wakisherekea. You never see them in the making of the money yenye wako nayo.
Alafu some people have to say,
Kama Sonko ni siku gani anatupostianga akitengeneza akiwa kwa kazi?
some kuna bado kuna shit to do with personality.
Yeah, people, different people, different personalities.
Juu uwezi, maybe Chris Brown ni mzee, lakini maybe at his younger age hakuwa hivyo.
But they have kids. Kuna Chandaria au Manu Chandaria, and they have kids wa have a lot of money, lakini ama maybe ni person
But ushaona Twitter za Sonko vya utu si watu. Huwezi compare huyo na huyo.
So maybe of course ni different personality.
Kuna msee anaonanga, ah, mi sifai kufloss. Kuna msee Sonko anataka hiyo validation, ako na pesa ama si anataka tu ile cause chaos tu kwa Twitter ama tu kwa social media. Hiyo ndio ina hadi ukimpea like 100 million, umpea pesa ngapi, usimpe, usipo watu wasipojua amepata hizo pesa, hatasikia fiti, hatakuwa fulfilled.
Atasikia vipi?
Sasa unaona, it depends na msee ako na hizo pesa bado.
So okay.
Alafu wewe acha nikuulize, umepata maybe umefanya deal, umepata like 10 million from one deal. Alafu wewe umeanza tu kuonesha pesa zako. Do you think unaweza tambua simu yote ati huyu kijana tujaimuona akifanya kazi, ati lazima umuoneshe, uoneshane the whole process venye ulifika hapo? Uta mind. Alafu tena it's unfair. Ati I had to show you my niliwork ati ndio uone ati ndio pesa zangu ati penye nilitoka.
Venye niliwork. I think okay, mi sometimes sitaki kumblame, si ati namblame per se, cause mi pia kuna wasee hunibamba, watu wenye wanakuanga na kiburi fulani.
Kwanza that whole conversation ilikuwa tu funny sana. Ati hii ni ya mafuta. Kwanza anatupanisha pesa hivyo. Kwanza hadi hiyo, kwanza hiyo sound yake ya TikTok nilikuwa na wase wengine bado wanafanya hivyo. Watu wako na pesa.
Lakini mimi for me napendanga, for example, mtu mwenye amemake money legit, hata kama ni legit ama illegal. Ushaiona KRG? Ami KRG ananibamba.
Yeah, I know KRG the donkey.
KRG the Don, man. Because kiburi yake hiyo ni bamba.
Oh, ongea chafu.
Acha na maskini. Sijui, yani he's so direct on like, but the thing yet huyo msee anakuanga na intelligence fulani yake deep down. So ukimsikiza, yes, una understand huyo msee anaweza make money.
Alafu talking like that bado inammekia pesa.
Inammekia ami KRG.
Yeah.
Lakini pia kiburi ya KRG bado inanibamba.
I know KRG the donkey, si KRG the don, KRG the donkey.
Buga. Ah, buga. KRG the Don. Yeah, hao ni kwa wase wenye ana mate, but for us wenye tunapenda KRG, it's KRG the Don.
Mimi namjua kama KRG the donkey.
Ah, mimi napenda KRG the Don.
Ah,
Ah, KRG the Don. But then shout out to KRG the Don. Ah, msee. But mimi napendanga the whole nini yake. As in you have to work, yeye anakuanga na ile ya working nini nini.
but I'm sure bado kuna illegal vitu wamefanya.
Changamka bana. Eka ufukuru kidogo, that's what he says. Eka ufukuru kidogo na Mungu mbele. There is a kitu yenye ilikuwa na trending TikTok, Mungu mbele, ukora kiasi na nini. I mean, kwani you think you'd find an illegal way to make money ukatae?
Mi natafuta connections za hiyo kwa kiasi ya kwani inakuanga wapi?
Personally. Bas. It's there by the way. Kuna mahacker huku nje wana hack accounts za watu wanapata pesa mbio mbio. Kwa nadhani hao watu wa Kasarani what they do. Ai, watu wananyorosha watu bana.
People have money.
People have money out there. And so wewe ukipata njia yako, I mean, do it.
Hadi kuna swali nilikuwa najiuliza nikikama. Kwani wazee wetu wanatoa wapi hizo pesa zote? Like msee atakulipia school fees, atoe food, atoe nini. Wewe ukipiga hesabu yote, ai, unaweza provide hiyo pesa yote wapi?
Hiyo ndio.
Like
Na bado kuna ya kujibamba in the process.
bado atakubuyia vitu. Kwa kuwa parent na pesa inakuanga ngori sana.
But I think if you have a very, you, as in you are financially independent, you have a good income stream vizuri, you can do it. Kama uko kazi, why not?
So I think bas kuna pale kuna unajua kazi.
You see, you are thinking in a mentality ya mtu ana as in income stream mzuri ya ku support that. But as long as you have an income stream, seme You're making 100,000, 200,000 a month. Why not?
But kuna decision unafaa kumake, kuna decision unafaa kumake useme utaacha some activities.
Why not? Mm. Like what? What do you think wewe utafanya?
Sasa kupiga sherehe utabidi umeacha.
Why? Why?
No kuprovide uko na watoto watatu, ulipie school fees zikifuatana hivi utaweza aje?
Mm.
Utaweza aje kwenda, utaenda aje kutreat wasichana wa club? Utaweza aje kutravel anywhere you want nini nini nini?
You see those things you do and
You have to live by your means.
no, you see those things you do before you get married.
So ukiget married maisha yako inakuwa umeachia hapo.
Acha nikwambie, let me
So life ends at marriage.
live life ends at marriage. No, I don't want to say life ends at marriage.
Ah, hapana.
But you know there are things zenye huwezi fanya as wakati uko na family.
So why would you marry?
Let me tell you an example. You know me, for me, let me give you an example of me. Sahi sijaoa, si ndio? I'd wake up on a week anytime niamke niseme, I want to do this, I want to go this place, si ndio? Because maybe the money that I have, aina there's not so many people that depends on it.
Responsibility, responsibilities.
As in, unaona, sina bibi ameongojea sijui nifanyie nini. Sina watoto ameniongojea niwalipie fees. So there are things zenye utafanya wakati you are not married. Unaona? Ume make good money, you've worked so much, as in, as much as watu wanasemanga you have to work so hard, sometimes you have to find the work life balance kidogo, unaona? Ndio ukiwork pia enda ujibambe. But sasa ukiwa sasa na watoto, now you are working, you are paying bills and all those things. So hapa kwa life kidogo yako inakuwa mix, inapotelelea hapo kwa mix. So ukitaka kukua na work life, wewe una work vizuri alafu unaenda unajibamba.
Hebu nikuulize swali.
Do it before you are married.
Hebu let me ask you a question. Like venye tuko hapa saizi unajuanga like unasema unataka kupata, unataka familia yako, unataka kupata lini? 20 20, late 20s ama late 20s, late 20s ama anytime yenye unafikiria, but utaoa.
I don't want my girlfriend to watch and maybe she thinks I'm not getting married. Simuoye soon.
So unaishingi maisha yako kujua there is this time hivi vitu zote nafanyanga zitakuja kuisha.
You see,
So no, like ni kama it's a very sad thing kuwa inaweza kuwa ina exist at this point kuna place itafika vitu nafanyanga zitabidi zimeisha.
okay, you can do them, but you see, you're also growing old. You get?
Kwani
The thing yenye naona ni kama hapa sasa you're doing the things that you're able to do while you are young. Acha niseme hivyo. Let me put it that way. The things that you're able to do while you are young. Ni vitu kama doing those crazy adventures zenye, let me tell you, for example, today we are here with you. I can decide that hata sitaenda nyumbani. Si ndio? I'm like, form, we go, we go. Na mimi sitakuwa na shida. I don't have a wife waiting for me at home that I have to explain why it's kuenda. Sina mtoto sikuambia good night. Sina vitu sikuwa nimefanya. Una get? Sina mtoto ati sijaona baba sijui in 2 days. No, sina vitu kama hizo. But as long as the moment you get into marriage kuna vitu kama hizo that you attach yourself with. Una get? Zenye you have to take care of.
Unajua
Lazima nikienda nifikirie bibi yangu rada, mtoi wangu.
unakwanga fan wa Kibe.
Okay, I watch him sometimes.
Nilisikia akisema ati do not get attached. Ama si ni Amerix, si Kibe, ni Amerix. Akasema do not be too attached to your kids.
Do not be too attached to your kid. Why though? I mean, for me, mimi naweza differ na hiyo sana. Because for me right now nataka maybe nikipata mtoi wangu, God willing, ni make the best of a friend that maybe ningekuwa na yeye, unaona? Why not get too attached to your kid anyway? What's the point? Huyu mtoto nimemwona akizaliwa, nimekuwa na yeye. Why? As in naturally hata before wewe utake kutua. You know, if una find mtu from, as in this is you.
Kwanza ulimleta tu, wewe ndio ulimleta.
Unakaa hivi unaona na hii nywele ni yangu. Hii nywele ni ndengu. Oh yeah, hii ni yangu. Hii ni yangu hii. Unaona? Naturally you guys are mmedictatiwa kulook alike, mmedictatiwa na life na nature that nyinyi mnafanana and everything. So sielewi the point ya how you're not supposed to get attached to your kid. You are born to be, huyo mtoto amezaliwa kuwa attached na wewe. As in naturally it's not about you to choose whether mtakuwa attached. And again, why not get attached to your kid though?
Sikufuata hiyo conversation venye naonanga tu hizo sijui inaitangwa aje masculinity Saturday kitu kaa hiyo. So nikaona do not get attached to your kids. Sijui wanaweza kutoka anytime, sijui like madhe anaweza kuja atoke na watoto wote anytime nini. Sasa
You know, the moment, you know, if for example, if I was to think about vitu zenye zi happen maybe later in marriage and you having big kids and everything, I do not get married.
But percentage inaonyeshanga those things happen.
Those things happen.
The majority.
You hope that they don't happen in your case, but nikikaa hivi and I think maybe such a case would happen, I'd prefer not to get married. Because I think itakuwa a very sad situation for me as a father ya watoi, and then kitu kama hiyo ina happen, and it happens, by the way, it happens so many times. Just don't get married, by the way.
Anyway,
I'd advise people, don't get married. Yo, don't get married, kid. Don't get married. Well, you're among people wenye wanashinda hapa wakisumbuka. By the way, maybe we will finally join you.
mi maybe the earliest ni we never know. Maybe naweza pata dem ani bebe niwaambiange wa sijui nilionanga nini kwa huyu msichana.
And if I was to ask you, what do you think is your ideal time? Sijai kuuliza hii, acha nikuulize ya kuoa.
Yeah. Ai.
Just be serious, okay? Not be honest, be serious. Because now 99% of your answers will be jokes. As in yenye unakanga hivi maybe kwa mind yako ama hujaiona.
Acha nikwambie saa, acha sijaifikiria.
Hujaifikiria.
Like total. Like unaona hadi tukibonga hivi uniambie maybe like 26, mimi nakwambia sinanga ati definite year ati nilikuwa walai sijaifikiria hiyo life. Maybe nafikirianga ati na yeye inaweza kuwa na kitoto nini nini, like we talk nini nini. But sijaijua ati sijaifikiria
Ati ile time yenye maybe unaweza taka.
ati by now ati by 36 nafaa kuwa kuna mtoto ati nalea. Because me like mimi kitu inakuwa kwa akili yangu ikuangi ati like the ultimate shit ikuangi ati ni ya family, ati I have to have a stable family as sijui nini, ati to prove people ati I have made it in life. Now I have other things nataka kufanya as involve family, ati family and my calling mostly ni personal, juu ukipatana na bibi atakuwa na vitu zingine. So ukisema ati by this time nafaa kuwa niko hivi, uja take consideration na bibi anafikiria, so unakuwa a bit selfish.
So you think maybe mabibi and everything wana bringingi a change, maybe anaku changeia maybe things that you thought wewe kivyako. Umse anakam kuchange maybe aspect yako ya kufikiria about a certain things.
I think power, a lot of things wenye mademu wajuangi wanakuwa na a lot of power kwa wanaume. You can either make that guy cold ama make the like the happiest person huyo mzee ashaonekana naye.
And I agree with that.
Ukimfanyia kitu, maybe you break his heart, huyo kijana umemake the coldest person. Ni kama the first girl that broke your heart. Unakumbukanga tu odem. Na wewe ukipata tu na bibi mzuri, bibi anakupikia nini, like someone that msee anakumake happy, mademu anakuwa na power ingine powerful sana.
One thing yenye sema, for example, nakuanga sure nayo, if nipatane na mtu anataka kuchange maybe my me, kuni change me as a person, I think I'd easily get rid of the person. As in, goals zangu zimekuwa like I cannot abandon my goals for someone else. Unaget?
But don't you think that like kunaweza kuwa na ile thought process anasema, "Man, you are willing to sacrifice this goal for me. Yeah, you love me. Maybe una care about us," kitu kama hiyo.
Especially me I don't spendangi hiyo aspect ya mtu anataka nifanye kitu because do this because you love. Let's be realistic at that particular point.
So how,
Acha tuongee kama watu wako na vichwa. Let's not talk out of emotions and stuff like that. Unaona? Acha tusikuwe led by emotions ati now because you love me. So for example, if you love me, cross the road na kuna magari. You have to think that yo, hapa kuna gari na nitachotwa whether I love you or not, sivuki.
hebu nikuulize,
I love you but sivuki, by the way.
what will happen mpata dem alafu ameenda majuu, juu hadi hizo ni goals zake.
Tumeoana ama?
Like hadi acha nikwambie, like you're like 5 years after maybe tumekuja sherehe, tumeoana nini hapo, tumekata keki nini, like we did a whole wedding nini, like ikakuwa tu ni official serious, alafu huyo dem akapata offer ende majuu,
First of all, wedding, an opportunity ama whatever. First of all, don't abandon your goals for me.
unaweza fanya nini? So unaweza mwacha, unaweza acha aende,
Unajua nitakuwa ni kill dreams zake. Tunaweza ishi na yeye but ana live an unsatisfied life.
but eventually hiyo shit haita work,
Why not?
especially kama mko na, kwanza mkiwa na kids, haita work.
Why?
Me, I know of someone who's been, okay, they just left. They go for like 10 years. Or the wife went for 10 years. The husband is here with the kids. How do you think that will work?
Ai, mi sidhani.
Yeah. Do you think, una think haiwezi work totally?
Like unaona kama kenye naonanga, unaona kama ushaipata like umepatana na dem, maybe umepatana na dem fulani, mmebonga na yeye for some time and you thought, wa, huu ni ule dem, huu maybe she's the one.
This is the one.
Alafu like hadi naweza kwambia tu the same night unapatana na msichana mwingine tena anakupea another whole experience na ina corrupt your whole process. Unafikiria ai, so kenye hataki kuimplement ni huyo dem mwenye mko naye hapa, mmeishi, mmepeana all those promises, akienda majuu atapata kuna wanaume wanajua kukatiana na anaweza kwambia kwanza pesa atapata, yani atapata, unajua hawezi block emotions zake, lazima tu ataongea na wase.
And still desires zake za mwili and everything.
Eh, lazima tu.
Yeah.
So hadi hiyo kusema ati for 10 years, labda tu kuambiananga tu ati lakini wapi, never works.
Yeah. That you guys are together. I don't know if in that situation venye msee anaweza fanya. Because sasa hizi ni dreams zake. As in, seme for example, hii ni kitu ameishi, ni goal yake mazee. And there you are as a husband. Sasa what do you do? What do you do? Wewe ungefanya nini? Wewe unaweza mzuia?
Ah, hadi mimi sijui jinsi.
Kumzuia huwezi mzuia. That's number one. You just have to pray that you will have fun where you are. They will have fun wherever they are, and life will do its thing. You'll meet 10 years later, you'll meet 5 years later. Mahali dunia itakuwa imewafikisha. Moral nayo. Because now for me as a husband, I also don't think I can survive. God damn, for 10 years.
Hauwezi kaa hivyo.
Nah. And then in the process you mistake, you have a kid. Sasa tena uko na huyo ni bibi tena, yeah, it's a whole mess. Sijui sasa by the time mnaoa mtu mnafaa kuwa on the same page. We hakuna maji unaenda, tunaishi na yeye hii dunia.
Ai, hadi mkioana, unajua life isimamangi bado mkioana, but like kuna vitu mingi zi happen. Kuna vitu mingi. Hadi sijui hadi mimi niko mbali, hadi sijui umeona bongo shit.
Anyway, sijui hata tuli digress kutoka aje huko.
Ah, speaking of unions, nilikwambia nani ameachana? Sauti Sol ameachana.
Nani? Sauti Sol ameachana?
So walitoa nini? Wametoa, kuna kamemo wametoa kwa Twitter.
No, another one. You know there's the other one they gave kitambo kidogo, they said we are alone, we are alone together.
Kwani kuna ingine ilikuwa imetoka? I think ni kusell, wanataka kusell album yao. Juu wamesema wanatoa album ya mwisho kabisa. And then they focus on personal projects. Wanaachana for, hajasema ni kuachana, but wanasema wanaachana indefinitely. Sijui haita, kuna wakaita sijui haters, kitu kaa hiyo wanakaita waka jina. Wanasema ati tume hiyo shit yote imeisha. Alafu wanapiga trip around the world ya mwisho.
See, by the way, I left wakati they had a US tour. Si ndio they had a US tour.
Si ndio hiyo? Ama unasema gani?
Oh, no, that time ilikuwa kitambo, it's not this year.
Hii mwaka bado? Si nakwambia sasa wanataka kusell album yao mpya.
So ni kama ile clout chasing, but sasa ni different.
Yeah, ni ile sasa wamechanuka. Yuko umecheki hiyo nini?
Wow.
Hiyo story yote.
Nimeona it's 4 hours ago. Sauti Sol announces world tour before taking an indefinite hiatus. Ama what's inasoma aje?
Hiyo sijui ni nini. Huo mzee alifanya hivyo kutuchangamnia. Maybe wakaweza rudi story waseme umjui maana haters ilikuwa inamaanisha hivi. But
But by the way, still they are selling it trip. Hey, wana travel. Wow, Sauti Sol.
kwanza tebu na next page uone.
Nimeona Atlanta, Dallas, Seattle, Los Angeles, Washington, Oslo, Paris, London, Bristol, ay, mpaka Vancouver.
Umeona sijui Seattle, sijui nini US, Vancouver.
Oh, you still remember. So you must have read za kwanza and then ya mwisho. Because ya mwisho ni Vancouver.
Alafu kenye niliona kuna walikuwa wanasema ati huu anaitwa BN ama BE.
Bien.
Eh, walikuwa wanasema ati huyo kijana yeye ndiye amepata like the most success akiwa peke yake, BN ameifollow.
Akiwa peke yake. By the way, ame sing some hits, man. Even solo projects as in ana feature some other artists.
Amehit so. Yeah.
So it's been good pia kando ya Sauti Sol.
So maybe yeye maybe walikaa hivyo kwa. Unajua afu tena like mkipata success like mnapatanga different interest. Kwanza kama hang out venye mko mna hang out kitambo.
Yeah, that happens actually. Because unaona wakati mlikuwa chini, you guys had each other's back.
Yeah. Eh, lazima mkuwe pamoja.
Yeah, mazee, lazima sisi To hit ikiendelea sasa kila mtu mnaanza. It's the same case na ile group fulani ilikuwa inaitangwa One Direction, sijui kama unaweza kumbuka.
So hayo.
One Direction, they split, but they had the biggest success wakiwa pamoja.
Kawa Direction wali split hadi Sauti Sol haina future. No, walianza kwanza akiwa watu, walianza akiwa watoi tu teenagers.
Walikuwa teenagers, walikuwanga I think Britain Got Talent, they came, huo Simon akawashikanisha nini nini, they formed a group.
Eh. Sasa wewe ndio waliwashikanisha?
Yeah, Simon ndiye aliwashikanisha.
Eh.
Simon ule judge akawashikanisha, they formed the biggest group nini ilikuwanga na the biggest hits, albums zenye zilikuwanga tu the best mpaka saa hizi ziko One Direction, lakini saa hizi after sometimes after the big success ni nini, they split, mmoja akaanza kujitoa, wakasplit wote, kila mtu akaenda into solo project.
Eh. Europe ilikuwa imewaka. Hadi ngoma zake bado unazisikianga zi hit saa hizi.
But mimi after all wenye naonanga mwenye alimake vizuri ni Harry Styles. Harry Styles ndio still ana making it good music, alikuwa na win Grammys here and there.
Eh, Style
Ah, wengine they just sijui vanish huko.
inapotea tu.
So ni kama the same case, Harry Styles ndiye Bien wa hapa, yeye ndiye amegain success.
Eh, wali si hadi huu nani alikuwa anaitwa aje? Huu Camila Cabello. Si hadi alikuwa kwa group fulani. Alikuwa kwa ilikuwa madem, sijui ilikuwa ni nimesahau. Ilikuwa tu dem tu madem.
But why do you think people after you guys mlikuwa you had each other's back mkiwa chini, and then mkifika mkisha gain that much success tena mna find nini, what happens?
I think maybe mkipiga nini mnakuja kudiscover I have a naweza sema kitu. Yaani naweza sema kitu, yaani I have a say, kumbe I have a say in this group. Unaona kama maybe watu watano hivi. Mmemake decision, mmesema hii kikombe haifai kuwa hapa. Huyu amesema hii kikombe haifai kuwa hapa. Like nyi wote ni mabig wigs, alafu mnaanza kudisagree hii kikombe haifai kuwa hapa, haifai kuwa hapa.
I remember even pia wale wase wa Gengetone, wale walikuwa wanaimba akina Swat, this other guy, sijui alikuwa anaitwa nani huyo wa Madrid fulani.
Eh. Eh, juu group kuna kwa na like kuna kwa nasema aje, ni kama like tuseme like a pack of wolves ama lion, maybe a lion, maybe kitu kama hiyo. Kuna kwa na kale kuna ule leader anakuanga tu natural tu husema tu vitu, but as you mnaenda kujulikana hivi, msee anaanza kudiscover his voice, anajua kumbe naweza fanya hivi. Alafu tena kusoma, unajua comments za watu, like social media, ukiangalia comments na ukifocus na sana social media ina kuchange vile unafikiria. So unaona I have a say. Ama maybe muende kwa ka event hivi, waanze kusema ama so ai, mbona usi anatreatiwa hivi, mbona alikuwa anatreatiwa hivi, mbona usi alikuwa anatreatiwa hivi.
Wewe ndio wasee wanapenda.
Alafu maybe ukifika home unasoma comments, alafu unaangalia video, unaangalia, hey, by the way, sasa alikuwa anitreat vibaya, and it gets in your mind, unaona, yeah, I can do on my own, naweza fanya kitu yote.
Do you think maybe ni venye they never had a strong foundation? Ni kama hiyo ni kama friendship technically. Sana mlikuwa mabeshti na msee mkiwa chini chini, and then mkiwa unaona venye mlikuwa mna hustle nini nini, and then the moment you guys kila mtu star yake imeshine shine, you guys split. Sijui mnaona ni kama mwingine ni useless ama you know for me.
Ama maybe hawaonani hivyo ati if ikuwa ati they are in bad blood, maybe tu ni ile mutually wanasema like for now venye tuko, it's better maybe tukipiga tu peke yetu.
You see why? Let me give you an example.
Juu
Say for example Sauti Sol hawana shida, si ati ni pesa si ati huyu anaiba pesa, si ati huyu analipa pesa mingi kuliko ule mwingine. Sauti Sol can still be together, but if you have a solo project, do as you do your solo project.
Sasa unaona maybe
But we as a group still remain. Why are you splitting? Why?
unajua
Ama hamna time ya now for the group, because now everyone is focusing on themselves.
tuseme hiyo time ya for the group, unaona like kuna ile time mnasemanga lazima mpatane leo. Si ni kama venye mnaitananga form, unapata msee anaanza kucancel nini nini, amesema sijui leo sasa kaa imagine Bien ameitwa ati kuna group meeting, maybe so assume wanakuwa na hizo vitu, maybe wanakuwa nazo, alafu maybe ana produce ngoma, anasema jue mi niko na shughuli huko, nikuje huku.
Na yeye ako na form, ako na niache ngoma yangu niende.
So hizo vitu ninakuja nasema but ashina tumesumbuana hivi, maybe let's do tufanye like for 2 years hivi, tufanye vile tuone kutakuwa, if anything happens tunaweza rudi
And the way Sauti Sol was so promising, like this is the group yenye ita stick with themselves like forever for the longest time. But I believe they have done their part, they have done their fair share of the show ya as a group. Maybe it's a high time. Me kama kuna mtu sijaisikia akiimba, Chimano mimi sijaisikia akiimba.
Bana.
Kuna Chimano, Savara, sometimes I've heard him sing.
Sasa unashangaa huyu atafanyiwa nini?
I think there's a song walikuwa amerelease na Trio Mio some other time back. Kuna nani mwingine? Na who's the other guy wenye anakuanga nani?
Inakwanga Savara, Bien, wanakwanga wanne na ule jamaa Maspex, ule jamaa Specs aitangwa aje?
Fun, okay. Yeah, they are four. Na ule jamaa wa Spec. Okay, I don't know.
Sasa unaona saa maybe kama maybe hao ndio walikuwa wanaona maybe unajua maybe kama Bien yani maybe wanakujanga na idea za kushoot ngoma, anakuja na lyrics.
Za kushoot ngoma.
Aona maybe I'm doing all the work kwa hii group bana.
And then si tuna benefit equally.
So unaona hapana.
Oh yeah, maybe that's the whole thing.
Unaona.
Cause hao wase wengine hawaimbi. Hata Savara hajaimba ile ati sasa kuna ngoma ya Savara fulani mazee.
Waimbangi inakwanga ati yenye ni kali sana.
Eh, ile ni kali sana. Lakini sasa ukisikiza za Bien bana inauma, sijui kuna bangi.
Msa ako fiti. Alafu anaona kama ni Savara maybe anakuwa kwa guitar ama anakuwa kwa nini sound system and maybe there's a better guy than you.
Mwenye anaweza fanya hiyo. But sasa you, because you are part of the group, you have to be there.
You have to be there. Na hujafanya shit yote.
Ah, no, hujafanya anything. So I think yeah.
Kuna group dynamics zihold zinakuwa ngumu lakini
And so maybe if your time is up, mazee, your time is up. Chomokeni. We have another group
Kuna ingine itakuja akina Brooklyn Boys, kuna Wakadinali. I think well, they have to make way for other people to for other groups to come.
for other people to come na washine.
Lazima tu kuna kwa
Hata pia tuongoje nao pia the Wakadinali hiatus.
oh kwanza naonanga nikawa naweza kuuana sasa. Oh, naweza wanakuwa ma wrong red. Hapana, huyu kijana huyu utakum ama waanze like maybe sasa tujuangi huyu anaweza kuwa the best man.
So we are not expecting that there is a Wakadinali hiatus. Tunajua hapa there is a Wakadinali did what to who.
Masaka. Ati saa kuna bashi ili happen hivi.
Eh.
Msee akatoa ta ta ta.
Ah, zioni bambi by the ai kitu haiwezi work. Pa, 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 pa. So I mean, but they have done a good share and the super slow shout out to Sauti Sol mazee. Wameimba ngoma tamu. Music maybe zenye tuta vibe with for the longest time. You know, we are gonna live and die in Africa. Sijui there's that album by the ilikuwa fire, there's the Midnight Train. Kadhaa zenye mimi najua ngoma zao ziko sawa sana. So mazee walituimbia, ai, they sang some hits, man. I remember kuna ngoma walipiganga na Patoranking.
Mimi ngoma kali.
I don't know. Siwezi kumbuka hiyo ngoma ilikuwa inaitangwa aje.
Ilikuwa ati ya Savage bado.
No, kuna hiyo pia Tiwa Savage. There is another one I think they sang with Patoranking. Hiyo ngoma ilikuwanga fiti, man. And so Sauti Sol, hiatus, they're out, si ndio? So on to the next group. Umesema Wakadinali ni visu.
Wakadinali ni wavute bangi wale.
Hakuna press conference.
Hakuna maneno, hakuna ati mamemo.
Eh.
Nyinyi mnapenda DCI ametoa report.
Ah, yeah. Hiyo ngoma ilikuwa inaitangwa Sauti Sol and Patoranking. Yeah, I just forgot the song. But maybe ninge search, si ndio?
Sio ati wasa, sio Asimi, ile Asimi. Hiyo ni wakiwa wawili.
No, Patoranking.
Haiko.
Iko.
Inaitwaje?
Ah, sasa ni advertisement hapo za YouTube.
Tafuta YouTube Premium wewe.
Kumbe I'm no, oh God, I don't have money to buy nini premium, but
Oh,
you know, I remember that sometime I have ever been into a club, man. This song, mazee, I remember that night ilikuwa ina hit like as in nilikuwa na feel in my life I'd never seen.
Ili hit deep in your bones. Kwanza inasaidianga ukiwa unajua lyrics karibu zote.
Oh man, I remember that time sijui I was like kinda down for so much stuff since the whole day, and then this was like sasa unaona pale kileleni pa sherehe. Ah, in my life I'd never see. We need to plan a nini, but I've missed the whole vibe ya nini.
Kutokea ya club.
Mhm.
Usikii like ilikuwa last episode hiyo Friday tulienda club na ule muri wangu.
Aha.
Ilikuwa hiyo time nilikuwa nakupigia.
By the way, you were supposed to call me, you never called me.
Hiyo time
Hakukuja.
hakukuja. Mimi nilimwambia akasema ati wewe tena uko na pesa sijui nini. Hiyo time nilikuwa nimelipwa kwa msee alikuwa amelipa nguo. Alikuwa amelipa nguo so yeye hakuwa na do.
Eh. Mm.
So nilikuwa na hadi sikuwa nataka kuspend vile. Nilikuwa nataka tu mimi nikate juu nilikata mimi zangu personally nilikata.
Mm. Mm.
But sikukata ile kwa club.
Mm.
But the weekend before tulienda burudani.
Mhm.
Uski hiyo night tulipatana na muri wangu tulikuwa tunajuana high school.
Mm.
Mimi nilicross nikasikia we Deno, nashangaa ni nani?
Mm.
Kumbe ni muri wangu.
Mm.
Hiyo night mzima siwezi kumbuka shit yoyote.
Mm.
But tulipata, niliona Nick D. Unajua Nick D mwenye alikuwa anakujanga Kiss.
Yeah.
Imagine nilikuwa na ulifanya hivi, ulifanya hivi na hadi sikuwa nimekata. Nilikuwa nikaa nilipewa madawa hiyo.
Mm.
Nikaa nilipewa madawa kwa hiyo usiku. Nilikunywa a few drinks sijui nililewa wapi.
Mm. Mm.
Nilikuwa naambia uko na Nick D.
Mm.
Akamwambia Nick D nilimuona wapi? Ukimuona anambia si wewe ndio ulinionyesha Nick D mwenyewe hukumuona aje.
But by the way, how do you think if probably you ungetry ku break world record ya partying, the longest time partying? Did you see ile world record ya ule mse alibreak ya UG ya Nigeria ya kupika?
Ya kupika.
You know there is one yenye ule dem fulani wa Kenya alikuanga amepiga hiyo record.
Eh. Oh, yeye ndiye alikuwa hapo
Eh, ndiye alikuwa amehold that record until that time ule dem wa Nigeria.
Kwani anapika githeri, ile githeri ushago imekausha, anapika nini?
But Z, as in you are just cooking continuously. You know, unapika. So for example, unapika chapo, unapika samosa, unapika chipo, unapika smoky.
Yaani hivyo tu hivyo tu.
Continuous, sijui ilikuwa 70 something hours ama ilikuwa 80 something ama sijui 95. I think me the picture yenye nilikuwa nimeona ilikuwa clock pale ilikuwa inasoma 95 hours.
95 minutes. Ah. Oh.
95 hours if I'm not wrong.
So it's only like 4 days.
You can't count 95 minutes.
Ah, 3 days, 3 days.
3 days plus non-stop.
3 days plus. Eh, you know.
Non-stop. I think dem wa Kenya alikuwa amehold record for I think 70 something hours. Huyo akakuja sasa kuibreak. Imagine cooking for like hata acha isifike 90.
So hiyo food anaiweka kando ama anafanya nini na hiyo chakula?
You see, I think say for example you're working in a hotel, si ndio? So si ni hoteli.
Oh, so ni kuserve zinaenda tu.
As in si ni wewe mnapika nini? Leta tupike.
Oh.
So the person is cooking for 3 days non-stop. That's not the whole thing. Mimi for me that didn't catch my eye. The thing yenye ilikuwa ni the support that the lady mwenye alifanya hivi head artists, I think even politicians, people outside your hotel walikuwa packed nje kusupport udem. Huku Kenya mimi hata sijui alikuwa anarukishia hiyo nini yake wapi.
Alikuwa peke yake maybe.
Hata hatujui alikuwa wapi. I think alikuwa yeye na watu wa Guinness World Records wakitaka kuconfirm.
Oh, ako hapo eh.
You know they have to come and verify that you've done it for that record time.
So maybe boys ashaifanya tena alafu akakuja kusema fanya tena sasa.
You see sasa, of course lazima ukuwe umepractice. Ni kama sasa Kipchoge akienda kukimbia 1:59:59.
Eh.
Alikuwa amepractice akajua anaweza piga less than 2 hours, si ndio? So udem as in alikuwa ameenda hapo anapika anakuka, ukimngemwona the last minute udem hiyo masaa una imagine, I'm sure someone ana feel kama utaanguka, and then this lady ako cheered up maze, people outside there wako hapo wana psych. Udem wa Kenya hata akipika hatukuwa tunajua anapikia wapi. Sisi tulikuwa tunaonea, mimi nilionea kwa news.
Wewe unaona tu zikishatokea tu ashafanya.
Mimi niliona kwa news akisemekana alipika sijui 71 hours ama ilikuwa ngapi.
I think maybe they like influencing company, influencing marketing nini yake ilikuwa fiti.
No, I think also the people, us as a people, hatunanga ile sa ni nini hiyo tushai support kabisa.
Lakini kama hujui utasupport aje?
Si ujue, as in awareness, okay, maybe they didn't, okay, of course we can blame it.
Si kuna ile awareness. I'm sure kuna wasee wa Nigeria wenyewe hawakuwa wanajua huyu msee amepika hivyo. They just knew isha happen.
Yeah, walikuwa wanaona wase, walikuwa wanashangaa, eh, nyinyi mlitoka wapi bana?
Unless you have an interest in that thing.
Mna represent as Nigeria.
Eh, si unaona? Eh, ati
Mmetupea sifa sana by the way.
si unacheki.
Sisi wengi wetu hata alikuwa anapikia wapi?
Hatukuwa tunajua sika kitu kama hiyo ina happeningi.
But then maybe there are people who knew that she was cooking, sisi ndio tuko tunajua.
Eh, sikuwa tunajua.
Same case to the people wana, lakini at least hata big artists.
Maybe the hyping, maybe wase walikuwa na interest. Unaona kama msee huku Kenya alikuwa na interest, anajua anapika, alafu anafanya ile the work, ana market kwa social media. Anasema huyu msee anafanya hivi. Like hafai kulipwa, anafanya tu ile nini, the genuine heart, eh.
Ile awareness, yeah, I get it.
Unacheki? But maybe also Nigeria, oh, sasa unaona kama politician anafanya hivyo, ana tweet maybe anafanya hivi ama anaambia wase something is happening. Yani those people who watu wako interest na kenye unafanya, wanafanya kitu ku create awareness kwa watu wengine.
Awareness iko. But for me I believe pia sisi at least tungejua bana that someone out there is cooking bana.
I guess maybe the next nini inaweza fanya juu mi hadi ukiniambia maybe wewe umeniambia wewe Kenya, sikuwa ijua kwa kunaweza kuwa na record ya ati kupika.
Kuna demu wa Kenya alikuwa na hold record ya yeah.
Sasa unaona wakaweza jaribu tena.
So hujui wewe you start there.
Mi nilikuwa najua dem ako, lakini sijui Kenya alikuwa.
Unajua Nigeria?
Eh, mimi najua.
Bana, you're not supporting local talent.
Sasa kama afanye nijue. Ai, kama anafanya, mimi najua mimi kama ningeweza kuwa nime stay awake for the longest time. Huyu msee anajua nishaifanya hivyo. I've stayed awake for 3 days. Huyu msee anajua nishaifanya, ajui.
But also something I realized ni pia Guinness World Records bana. You know kuna records zingine I wonder are they still records?
Alafu mimi saizi sionangi kama ina make. Huwezi compare record ya saizi na za kitambo vile ilikuwa it was a hit ikiwa kitambo.
Lakini I think wamechukua everything now is their record.
Eh, wanataka kustay relevant.
Sijui umbwa imetoa ulimi kubwa. Hiyo umbwa sasa mtu ataleta umbwa zote ni wapi mlizikuja mkapima urefu ya umbwa zote mkasema hii ndio iko na ulimi mrefu.
Eh. Alafu wewe ulipwa. So ulipana.
I think they do pay.
Do you think we should try and break at least one record? Do you think kuna record tunaweza break? You know, we can get recognition and we are told you're officially amazing. You know, that's what they say. You're officially amazing. Cause mimi kuna zingine unaona sijui ulimi, sijui imefanya nini, sijui huyu amepanga mayai successfully akaekelea, lakini that one was crazy. Ameshika mayai hivi ya kwanza, akaekelea ingine juu, akaekelea ingine juu hivi. Mayai zina. Wewe hiyo ni record.
Oh, sana mimi na ule msee anaweza bingi mchele kwa TikTok umemwona?
Hata askari niliona.
Bana.
What's the I hope yeah,
Inakuanga loop. Ikwangi live.
but you see what I see, naonanga ile mchele ina move. You see, alihesabu once ama what happened?
Eh, sasa sema si ni ile once. Alafu sasa ni hivyo, itaishi hivyo, itaishi kwa loop, ka loop, ka loop, ka loop, ka loop.
Sasa alihesabu mchele, kwani mchele itageuka ikuwe sukari?
Ah, sasa anahesabu sukari sasa. Alifanya video sukari. Unajua sasa si lazima atasema afanye 1 2. Anaweza fanya 1 2, afanye tu hivi, si ati anahesabu, anakatoa anakatoa anakatoa.
Hapana, mimi mwenye niliona alikuwa anashika hivi. Particle moja hivi ya sukari, anaondoa hivi. One, two.
Na akiweza fanya hivi, akiweza chukua hizi ni hip ya mchele iko hapa. Achukue afanye hivi.
Hiyo ni content creation.
Achukue part ya mchele aiweke hivi kando. Si ndio ameweka mchele kando hapo na mchele ingine hapo. So yeye ana move two particle. I move like 50 particles.
Oh, there's no point. There's no point. Yeah. And then ikuwe looped.
Eh, iko na loop. So unaona hii mchele inasonga, fuck, amehesabu hii mchele yote. Ah, lazima kuwa anahesabu. So unaona lazima inakuanga tu kiloop. Kuna maloop zilikuwa zina happen kitambo. Sasa ndio zimerudi.
Yeah, those are content creators out there wenye wanatutengenezea pia. But you know, I wonder that unapata hiyo live iko na wase wana watch.
Yeah.
Mtu akihesabu mchele.
By the way, jana nilikuwa na watch live. Live zinakuanga fiti sana.
Mpaka mtu akilala, ushaona mtu amelala, watu wako live wana watch mtu amelala.
Na wanamwekea maalarms za ujinga.
Mtu amelala mnamwatch mtu. Wewe unakaa hivi una watch mtu akiwa unachukua time yako kuwatch mtu amelala.
Kuna ingine nimeona ya mademu wanaongeanga Wakikuyu. Kwanza unajua Wakikuyu wanakuanga chafu. Hiyo ni wale wazae wanaongeanga vibaya.
Lakini
Wanaongeanga uchafu ingine mbaya sana.
Lakini TikTok nimekuja kunotice TikTok is Sodom and Gomorrah ama kunaitangwa aje usiku.
Hey, TikTok tuko ngori.
You know, sometimes I'd wake up at like 2 a.m. Maybe kuna mahali nafaa nitoke ama nimelala ama whatever. Like naamka hivi, this is the first thing you wake up, unajipata tu TikTok first of all before utoke kwa hiyo bed.
Hiyo dopamine unahitaji.
Hiyo, yeah, exactly. Unapata sijui hao bado wanapiga story. Ni saa 8 wako TikTok wanapiga story. And then I wonder, what do you, okay, ni story gani hizi mnapiga?
Mi kama mimi mwenyewe naweza kuwa kwa hiyo.
Wengine ni usherati huko online.
Mi maybe siku moja utanipata kwa hizo stories. Mi ni rare sana nilikuwa nimelala by saa 8, ama saa 9 ikifika.
You know, there's a time ulikuwa unalala 8 asubuhi.
Si hadi sasa naweza fanya hivyo. Ina maana na kenye nafanya. Like mi kutoka
Okay, so your life has not your program has not changed while you're working now.
Zii. Hapana.
What time do you wake up?
Unafaa kuuliza what time do you sleep? At least nikae vizuri.
No.
Ah, lakini mi saa situlie.
What time do you wake up? Okay, what time? Or if I say what time do you sleep, you're like, I sleep at 4 a.m.
Yeah.
And they're like, oh my God.
Huyu kijana is a very hardworking person.
Wow.
But mi saa 6.
What time do you wake up? Oh, okay. Yeah?
Saa 6 ndio nakuanga la nikitoa hizi mavitu zinakuanga huku ndani. Sasa ndio nakuwa nikichukua simu nifungue TikTok.
Saa 6.
Yeah. But like mi nakwambia ukiweza nipea kazi yote kutoka ati uniamshe 6, uniambie nifanye shit yote, utakuwa ukinipoteza. Siwezi fanya shit yote yote. Like mi nakuanga active usiku. Usiku nakuanga active like.
So you're a night person.
Nakuanga night call. Naitwa night crawl ama nocturnal kitu kaa hiyo.
No, night haters.
Eh?
Night haters. Haters. You see the thing, mimi for me, mimi na mimi usiku is not my thing. Mimi na maybe by around 6, 6, 6:30, 40 nitakuwa nishajisikia.
Eh.
I can't sleep anymore.
Oh, nyinyi ni wale mnaamkaa na story.
Zinaamka na story aje?
Uje ile unasikia jamaa ameanza kupiga story, ameamka tu saa hizo hizo ameshaanza kuongea.
Acha nikwambie kwanza, there is nothing bad like waking up next to you wakati ni asubuhi. You are the worst person mtu anaweza kuwa around. Usikii, mimi nishaamka nimechangamka na sasa mtu anasikia anataka kupiga story.
Eh.
Uko na usingizi.
Ah, bana.
Lakini wacha mko huko usiku saa 8 TikTok. Ay, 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 ay.
Mi kuna wasee walikuja nikiwa shule, alikuwa amekuja maybe msee tumepiga sherehe.
Eh.
Ama msee amekuja tu tumepiga akasema atalala kwangu. Like the following day alikuwa anasema wewe tena uko unalalangi. Like nikiwa nimekaa hapo hivi ameshalala, mimi ndio nachangamka. Mimi tulipika maybe saa 5. Mimi ndio naenda najisavia food.
Eh.
Naanza kuona movie, nazunguka zunguka, nachukua nikaa ni mchana.
Eh.
But lakini asubuhi utaniacha kwa kitanda manze. Mimi sitakangi kuongea asubuhi. Kwanza asubuhi mzee anaongea, huyo unaweza kosana naye sana.
Hata utakai kuongea. Ah, yeah. I know that's the best time I think msee anafaa kukusumbua because now you're irritated as hell.
Eh, guy, eh.
Oh, what? Lakini hata saa 6 nayo ni sana. But at least you've improved. Niliacha wakati ulikuwa unaamka 4 p.m.
Ah, sasa unaona hiyo. Sasa kama nimelala saa 2 ama nimelala saa 3, kwa hiyo unataka niamke saa ngapi?
Unaamka aje saa 10?
Hadi hujaona jua. Yaani hujaona jua.
Yaani wewe uliacha giza, unaamka giza ikienda kukuja.
Unajua kuna time nilikuwa ile time nilikuwa naye Gikomba.
Mm.
Eh, nilionanga wale unaweza kaa hivi hujaona jua.
Mm.
Totally juu umeamka 4 ama 5:30.
Mm. Mm.
Umeenda, umefika Gikomba, umeingia kwa hizo manyumba.
Mm.
Maybe lunch yako imeletwa kwenye huko.
Iko tu hapo.
Unarudi home saa 2, unazima, unaamka tena.
Eh.
Unaweza kaa wiki mzima hujaona jua kabisa.
Ay.
Shit.
And then uko like, uko tu under lights the whole time.
Eh.
Na kama mwangaza fulani unaona tu kwa umbali.
Eh, unaonanga tu hapa au na kameme tu inakwanga tu throughout huko. Wewe hapana, mimi Gikomba singe survive hiyo life ya huko.
Eh. Na lakini siku hizi at least naweza kupigia asubuhi nisikie niko Gikomba.
Wapi? Alafu kila mtu unipigia, hiyo matime ukinipigia nakwanga ni ile nimekuwa ile designated ile siku nimesema nafaa kwenda.
Yeah. Nafaa kwenda.
Hiyo nakuwa nimeamka mapema.
You know those even days I'm like, wow, umeamka.
Eh, hiyo ukinipigia hata hiyo nilikuwa najua hapa siwezi. Hadi sikuwa najua ulikuwa unaniambia nini. Mimi nilikuwa nimechoka. So mimi receive kama mimi si niko Gikomba tu hivyo direct. So hiyo nilikuwa I think tushachagua venye tunaenda.
Eh, I think even it's normal now for me hata nikikupigia I'm like, hey, umeamka bana. Hata kama nimekupigia, naona as long as sijafika saa 10 lazima nikuulize kama umeamka.
Alafu kuna wase wanakuwa na hiyo tabia. Nikaa kila mtu ananipigianga.
Eh,
Ati kwanza je kuna I think sijui nikaa na receiving call.
eh,
Mtu anasikia nimelala, najaribu hadi najaribu kumask.
eh,
Mtu ujaribu kusikia nimeamka, sijaiweza kuweza hivyo.
eh. You see, ukitaka kumask kuamka, well, first of all, ukiwa kwa bed hivi, it sounds different.
Eh, uamke hivi. Eh.
Lazima uamke and then you have to clear your throat.
Eh.
Hello?
Juu mimi nasikia napiga hivi call naona ni saa 6. Alafu hello.
Mimi for me to be honest.
Hujaamka bado? Ah, nasikia kagili nasema ah fuck him. Wewe umelala late sana leo siku.
You know, for me maybe seme kuna mtu ameniita na tunafaa kwenda mahali na for sure niko bed.
Eh.
Akinipigia na nimetoka kwa bed, sitakosa kuchukua, lakini sasa lazima ni prepare sauti nitoe call nini. Hello? Ah, nishaamka bana. Ai, lakini saa hiyo ndio nimetoka kwa blanketi.
Bana.
And probably you will never realize that nimetoka that exact moment kwa usingizi. Which I think is a good trick msee ukikuwa na trick kama hiyo ya kujua nikupigia.
Eh, juu mi kama mwanaume mi ati niamke mapema naweza kujitayarisha. Mi maybe tunafaa kupatana by saa 2.
Mm.
Ai 7:30 bado nitakuwa niko kwa kitanda bado.
Mm, mm,
7:45 sasa ndio nafikiria kuamka.
mm,
Kama ninachemsha maji, mimi nimeshachemsha maji ishachemka, maybe 7 chwani.
mm.
Sasa hapo ndio shower teke teke.
Do you think sasa hizo times za kusema ati early riser, early bird catches the worm?
Hapana.
You've woken up quite early. I think hata mimi I've been in the whole cycle sema ya Gikomba.
Eh. Mm.
Na there are times zenye tulikuwa tao 6. Like 6 through, by the way, 6 unakuanga tao by the way.
Uko bana.
It's not at 6 ati ndio unafikiria kuamka uende 6 uko tao.
Ati una eh.
Do you think sasa the early riser ama the ule mse mwenye ana workingi like sema juu those people hiyo ni working hard.
Mm.
Unaendanga hiyo gari ya jioni hawa wakienda home. Kila mtu amezima man, amechoka, waliamka mapema.
Ah, kenye nimesema ikwangi ni I think ni kuwork smart. Juu Gikomba ukienda late utapata kitu.
Mm. Mm. Mm.
Gikomba ukienda saa 2 watu wanatoka na washachambua mahali unaenda kuchambua.
Mm. Mm. Mm.
So ina matter na the field yenye uko.
Mm.
Kama uko kwa field yenye hitaji uamke early hours, mbona ujitese?
I think you can survive still kama uamki mapema. Sometimes you can work smart, not really hard.
Eh, si ndio?
Unajua, naweza kuja nipange kazi, si ndio?
Mm.
Nyinyi mshinde mki make zero work but mliamka mmeshinda mkichange change tu do but you're not making real good money. Lakini mimi nikaa mna idea yangu safi, nimekaa mna maybe kitu fulani nimeleta na ninauza viti ni mimi nimefikiria.
Alafu ina matter na customers kwenye wana time huku kuja. Juu the customer controls the business.
Exactly. Yeah, customer for sure. You know still is that. So well, the early bird catches the worm. But I think people never talk about the worm. Unajua worm ilichomoka ikakuliwa na the bird.
Mm.
So who talks about this worm?
Sisi wote we are all about the bird.
Bad ati kushika the cold.
The bird catches the worm. What about the worm?
The warm, ati warm ilikuwa imetokea mapema sana kwenda kutafuta.
Ikitokea mapema. Alafu ikapitwa nayo.
So inakuwa unaweza kuwa wewe ndio unaweza kuwa the worm, umeenda umeamka mapema, unapata wewe ndio unakuliwa.
Someone didn't talk about the worm. Unakuliwa. So I think it's a whole big thing na maybe there are, I don't know, things that are out there zenye hatujui. But the early bird catches the worm, but somebody never talked about the worm. I think it's been a crazy episode leo. Sijui we do the thing. It's the first time I think we're shooting so much late.
Sasa kuna giza hata.
It's late, it's so much late. Na form yako ya weekend? Toa form bana.
Mimi hadi sina form. Mimi hadi naona nitolee form.
Niko na nini?
Eh?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ah, we. Kwa hivyo it can happen.
No, we talk of, yeah, of course, definitely.
It can happen.
If you're down, are you down?
Yeah, unafanya nikuwe excited.
You should, because
Ah, la, wewe tujue. But leo imekuwa show, imekuwa tulikuwa tumepiga story. Tumediscuss Ruto, but kuna story nilipiga Ruto. Ruto is a very good, is a very
no, we will. Let's do it in a short brief to nini, tufanye kitu inaitangwa nini, to summarize, debrief.
debrief.
Acha tumalizie hiyo nini ya Ruto kidogo. First of all, shout out to the president.
Kwanza this part tunaongelea ingekuwa the first episode, but ni sawa, but wewe tuongelee tu big up.
What part? Ingekuwa the first.
Ah, sasa ilikuwa the first, kwa msee haoni, this part ilikuwa the first episode.
The first part.
Yeah, the first part.
Okay, we didn't edit. It's not an edit. Si ati tumeedit tukaleta hii part mwisho.
Some shit happened.
Some shit happened. No, take tuliongelea huko mbele venye tume.
Oh, sawa.
So, tukasema that by the way, shout out to the president.
Well, yeah.
Me by the way, I think whether the president delivers after the time yenye atakuwa the president, but that guy is smart. We have to give credit where it's due.
Yeah, tunampea chance. Yeah.
Omse intelligence yake at some point, hata kama anatudanganyanga venye yani tunaamini. Hata kama sasa hivi we are at a particular point there we are like, hata government acheni kushinda mkituambia that you are going to do this, mtafanya hii, mtafanya hii, acheni kushinda mkituambia, nyinyi fanyeni. Mkipunguza mitungi tuta realize ni mitungi mlipunguza, sio gas.
Mlifanya kitu, si lazima mtuambie.
Si lazima mshinde mkitu, sababu saa ingine mnatuumiza. Unajua mimi by the way I thought tutakuwa tuna refill gas na 500, I was like God.
It's impossible kwanza kukiconsider gas ati tuko na shimo tunatoa gas.
Si sisi tuna produce gas.
Ati tunafanyanga na tuna refill gas ni kama ile pump ya nini? Ile pump ya baiskeli ati unafanya fanya hivi, unafaa kuconsider hiyo gas tunanunua.
Ya baiskeli.
Alafu yenye naweza sema like ukiwa na kitu huonangi kama iko fiti. Like me, I'm sure hao wasi walisimama kwa hiyo conference wakapiga makofi. There was a guy, maybe tuseme msee wa Zimbabwe ama Zambia, hao wase wanasemanga shit, if you had a president like Ruto, msee anabonga hivyo, msee agopi kuongea, wanasema man, we could be far, we could be very far.
We'll be very far.
So ukiwa na kitu hu appreciatingi sana because you already have it.
Sasa kama sisi.
Do you think Rao angekuwa akifanya hizi vitu? By the way, tabu hadi usikuwe ni ile hate ama ni, do you think Rao angekuwa na kitu?
I don't hate. Ati?
Angekuwa na maybe kwa msee niliona akisema maybe in some years to come tutakuwa tunasema maybe we should have given Raila a chance.
I saw chairman wa IEBC kitambo.
Yes, ndio huyo anasema huyo jamaa specs.
Huyo jamaa akasema I wish we had a Raila presidency. For me, I think I would never wish that.
Alafu presidency haifai kuwa ati ni kitu ati kwanza alikuwa anasema we should have tested. Ama alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema we should have tested.
Tungejaribu kitu kama hiyo, the Raila presidency.
A presidency seat is not something you test. It's something yenye kama haiko haiko, kama iko iko.
Lakini nilikaa hivi nikaona kiti ya president tunafaa kuwa tukiforce watu.
Aje sasa.
Let me explain. Yaani tunatafuta mtu wa kuvaa hiyo kiti. Wewe ndio ukuwe president. Akienda tu, unakataa.
Aha.
Unajua kiti ni hot. Wali watch maswali president anaulizwa.
But kuna ile part. Yeah.
President Skari, President Shakahola, President Buddies, President sijui nini, President Tax, President njaa.
Nika wewe ujiona a random video hadi ushaona video ya majuu.
Hey.
Wacha kitu kwa comment, I blame Ruto. Huu ni Gachagua huyu amefanya hii kitu happen. Na ni majuu kitu hadi haiko involved na huku ama kitu maybe ni Kenya ime happen, ana blame us like mna putting a lot of responsibilities kwa maprezo.
I imagine. Na imagine like a whole scenario where ukiwa president, as in God, do you even sleep?
Huyu msee anaamkanga hivi anafikiria tu, anaamka tu hivi analala.
Okay, sasa imagine we as human beings tunakanga hivi, unafikiria tu biashara yako for example. Inanisumbua, sijui sijapata nini president, sijui kuna conference, sijui kuna climate change, sijui kuna nini.
Sijui kuna hata kama you have people who are helping you, because the president now has a whole system yake ya wasi wa kumsaidia. Lakini huyo mzee ako na kazi ngumu. Ai, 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 ai. President unafaa kuwa tunaenda kutafuta oi akikuwa tu. Aki
Ikubembeleza juu
hata jaribu tu one year, one year peke yake. Kuwa tu president one year tu. Lakini aish, ai, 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 mimi I was listening, I watched the whole interview. It was like 3 hours. I watched the whole interview. The guy is like sharp, anajua vitu anajibu, anajua kutumanipulate na kutudanganya na kudo the whole thing. Lakini that's a hot seat. That's a very hot seat.
Alafu do you think unaweza fikiria Ruto maybe alikuwanga wale machepe daro?
Maybe not. No, not really, not really.
Si ndio? Tunaonanga like kuna msee naonanga hivi anasema huyu msee alikuwa hivi, like nikaonanga like the merits in life haideterminiwi na venye ulikuwa daro.
There are people who are just book smart. They're never street smart. Maybe Ruto is among the people who are street smart, but not really book.
Hadi si street, hadi si street mambo na hadi si street smart juu. I think huyo msee tu ni intelligent tu.
Naturally.
Tu yani kwa alafu kuna sana kwa manipulative sana. Anakupeleka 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 hivi hadi anakuconvince kitu. Ni kama the best salesman are the most manipulative.
But he did a really good job kwa hiyo interview na kutu manipulate and sijui you have any comments on the president?
Ah, mi nasema big, si sema ni big fan juu ati si ati maisha yangu iko vizuri sana. Alafu kenye umesema ati tungekuwa tukiconvince Prezo akue.
I don't know to go to our force.
I think hiyo ndio tufike hapo, huyo msee akiweza kuwa wanainterrogatiwa sana, yani you always get away with anything. Alafu maybe upatikane na makosa, you are jailed. Upatikane unafanya hivi, unafainiwa, like una answer to your consequences. Like hakuna shit na hakuna stone inaachwa unturned.
Unturned.
Watu wanaweza potelea hizo seats za gava.
The government.
Juu wanaonanga nikifanya hivi nikiwa hapa hivi naweza potea na some shit.
But yeah, now they are called because they know they will walk away with it anyway.
So hadi nikiwa hapa unaonanga niko fit. Yeah, I'm a big Prezo, big up, yeah. Mimi ni fan but si sana, like make our life more better. Nipe kazi bana. Anyway, yeah.
Yeah, somebody just asked us for some job from the president. That's Dave Shideno.
No, mimi sitaki kazi, nipe pesa.
The president might watch this. Acha hizo bana.
Give me some money.
Usikii na venye nakutetea hapa nasema you might get nini some job. Someone just requested for some job from the president.
Anaweza nipea job alinipange 5K, anaweza nipea job alinipange thao.
We just talked the other day and you are like, if you got a job from the president, would you take it? You, but then, give me some job.
Na kama hiyo job tulikuwa tunaongelelea, you are close to the president.
You're close to the president.
Anaweza kupeleka kwa kampuni kake ka chini huko hivyo, akupeleka kwa kuwa shamba boy wake.
By the way, kupewa kazi is not just kupewa kazi.
Yeah, bado kuna ile value unajivalue.
Yeah.
Maybe I'm not worth this much.
Yeah. Yeah, lakini your point, unaongea kidogo na ile kiburi ya buga. Kiburi ya KRG the dog.
Manze ni wewe ni M-Pesa yangu bana. Nitaweka hapo chini hapo namba. In case ule pia ule personal assistant wako aone hivi vida. Pe.
I think it's about time we wrap up the show, si ndio? Ama unaona aje? Today's been a bad show. I think for the longest time tumefanya hii show like for like 2 hours now. By the time mkiona it's a 1 hour show, I know.
Ni story. Story hazishangi kwani.
But then I wonder how we do this show. It's so natural. Anyway, tunaenda sherehe. We'll talk that behind camera.
Huyo amesema huyo. Anyway, like yeah.
Ni mimi natoa sherehe, don't worry. Bills on me.
Wow. Si ungeniambia nikuje nikiwa nimeshiba.
You just ate. Go. Ushasikia njaa.
Hapo umeninasa. Oh.
Anataka kujionea vitu gani?
Nishakula.
So, I think it's about time we wrap up the show at this point, Maze. This has been an amazing episode. It's episode number 15. Dave Shideno said some things last episode. He knows what he did.
Oh, some shit happened. Yeah, shit happens every. Oh, tuwezi control life. Yeah, you know. Vitu will happen too.
Vitu happen. So, see you guys on the next episode. Maze, continue to like, comment, and of course, don't forget to subscribe on the mic to the MICDROP Magic. And shout out to everyone who supports the show. Maze, asanteni sana. I think it's about time we wrap up the show. Sema kitu before tufanye ile kitu.
Fuck you. Hadi.
And that's Dave Shideno. Ukiona amesema hivyo, is down for the party. Sometimes tumeenda kupotea kidogo. See you guys next week, same time, same place. Take it easy.